Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Tafakari yetu basi ya neno la Mungu, Ayubu anaendelea kuonesha imani ya hali ya juu kwa Mungu. Licha ya magumu yote yaliyompata na dhoruba zote, yeye anashuhudia kwa marafiki zake kwamba bado anaamini kwamba mtetezi wake, yaani Mungu, yupo hai. Hataki kumkosea kabisa, hata japokuwa ngozi ya mwili wake imeharibika sana. Anatamani uvumilivu wake na imani yake aliyoionyesha kwa Mungu iandikwe kwa kalamu ya chuma ili watu wajifunze jinsi ya kumtumainia Mungu katika taabu. Na ama kweli Mungu aliyaruhusu haya yameandikwa, na ndio maana tunaweza tukayasoma sasa hivi na kuyaelezea. Ayubu alipata mateso mengi, lakini akabaki katika imani kubwa. Ayubu anatamani haya yaandikwe ili sisi nasi tuweze kujifunza kwa ajili ya haya. Na sisi kweli tukipata changamoto tusisahau kusoma hichi kitabu cha Ayubu. Ayubu anaonyesha kwamba cha muhimu sio mwili wake wa sasa ulioharibika, kwani anatambua atamuona Mungu pasipo mwili wake. Hili ni somo kubwa sana kwetu, ndugu zangu, ni somo kubwa sana kwamba unaweza kumuona Mungu pasipo mwili wangu. Wengi wetu tumepoteza muda wote kushughulikia mwili tu na tumezisahau roho zetu. Tumesongwa mno na kila tunachofanya ni kwa ajili ya mwili na hatukazani tena kwa ajili ya roho. Kujiremba na kujitengeneza mwili kumechukua muda mwingi kweli ukilinganisha na muda tuupatao kwa ajili ya sala. Tumehangaika kutafuta aina ya marashi, mafuta, sabuni na vitu vingi, lakini hatuhangaiki kutafuta padri wa kutuungamisha pale tutendapo dhambi. Tunakaa na dhambi mpaka tunafanana nazo. Hii si sawa. Lazima tuhangaike kuhakikisha kabisa dhambi zetu zinaungamwa, alafu tunakuwa safi. Tujue miili yetu, roho zetu ni za muhimu kwa sababu ndizo zitakazomuona Mungu. Katika somo la Injili, Yesu anawatuma wafuasi wake. Angalisho la Yesu kwa wafuasi wake ni kuacha yale ambayo yatatufanya tushindwe kutenda yale ya Mungu. Kuacha mkoba maana yake tusiwe na kitu chochote cha kutuchelewesha katika kutenda kazi ya Mungu. Mahangaiko na kuhangaikia mwili mno ni chanzo cha kushindwa kuwa wafuasi wazuri wa kushuhudia imani yetu. Kosa hata muda wa kusali na kutengeneza roho yako, unahangaika na mwili tu, kununua nguo, sijui saa, kuangalia fasheni, namna ya kusuka misuko mbalimbali iliyokuja, sijui vitu gani. Hii imepoteza muda mwingi kweli. Tunaweza tukashuhudia na bila unafiki tujieleze tu ukweli kwamba Mungu tumempunja sana. Wafuasi wanaelezwa kwamba watenda kazi waamini watende kazi na wahakikishe kwamba wapo katika kuwalisha kondoo wa Mungu. Hapa Yesu anawaonya kwa namna nyingine kuhusu kutafuta maslahi kwenye mambo ya Mungu. Hiki huwa ni chanzo cha migogoro na maporomoko ya utume. Yaani kutafuta maslahi kwenye mambo ya Mungu. Yaani kila unachokifanya unaona, unajiuliza nitapata nini? Nitapata nini? Tenda kazi ya Mungu, daima atakulisha tu. Kuanza kutafuta maslahi hufanya kazi ya Mungu isiendelee vizuri, na badala yake utume hufanyika tu pale unapoona kwamba kuna faida binafsi. Naweza nikashuhudia hata mimi kama padri kwamba unapoifanya kazi ya Mungu hata bila kujali, unapoamua kujitoa, yani Mungu anakulisha mpaka unashangaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tufuate haya mausia ya Kristo kwamba tufanye kazi ya Mungu, tusiangalie tunapata nini. Wewe fanya kwa sababu ni kazi njema ya Mungu. Utashangaa Yesu atakunyanyulia watu ambao watakulisha mpaka mwenyewe utashangaa wametoka wapi. Tumuombe Mungu atusaidie kutenda kazi yake kwa sababu sisi ni wafuasi wake, na kwamba tunataka tumpelekee yeye mavuno ya roho za watu na sio mavuno ya vitu tulivyovuna kutoka kwa watu. Kila mmoja wetu ni mfuasi wa Kristo. Mletee Kristo mavuno yako ya maisha yako mema na maisha ya watu mema uliyoyabadilisha yalikuwa mabaya ukafanya yakawa mema. Mpelekee Kristo haya mavuno haya ya watu waliookoka kwa sababu ya wewe kuishi vizuri, kwa sababu ya wewe kufanya utume vizuri. Mitume walifanikiwa kwa sababu hawakutafuta mali wala kufungamana na mambo ya kuwashinda kumshuhudia Kristo. Ndio maana walifanikiwa sana. Tuombe neema ya kumwishi Yesu kwa kujitoa kuishi maisha ya udogo kabisa na kumtumikia Kristo kwa unyenyekevu katika hali ya juu kabisa. Tumuombe Mungu atupe fadhila hii ili basi tuweze kufanya kazi ya Mungu bila kuweka maslahi mbele.
Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza na kukusimamia, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.